Kuna kitu nimejifunza kwenye maisha ya kijana ambaye ni mpambanaji, na hii inakuhusu wewe kijana ambaye unajitafuta. Hivyo nisikilize kwa umakini sana, kuna kitu utajifunza. Siku zote kwenye maisha, ukitaka kufanikiwa au utoke hatua hii uelekee hatua nyingine, usije ukatazama nyuma kule ulikotoka, au usiangalie maisha ya mtu ukayafananisha na maisha yako. Siku zote ukitaka unyanyue mguu kutoka hapa uelekee sehemu nyingine, daima usiangalie ile hatua uliyotoka kule nyuma, bali tazama hatua utakayopiga tena hapo mbele. Sasa wengi vijana tulionao, unakuta kijana kweli pesa anayo na anatamani sana kufanya biashara, anatamani sana kuwekeza mahali fulani, anatamani sana kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinaingiza shilingi kadhaa ili aweze kufanikiwa, lakini sasa hafanyi hivyo vitu wala hafanyi hiyo biashara. Kwa sababu gani? Ametazama mfumo wa maisha ya nyuma, akabaki na mawazo yale yale kwamba kumbe hata huku ninakoelekea nina wasiwasi, linaweza likanipata lile ambalo liliwahi kunipata nyuma. Au mwingine anatazama, anaangalia fulani alifanya kitu hiki, matokeo yake alilia. Fulani alifanya biashara hii, matokeo yake aliingia kwenye hasara kubwa sana. Sasa ukitazama maisha ya mtu, ukitazama mwenendo wa mtu, ukafananisha na wa kwako, ni dalili mojawapo mbaya sana kwa kijana mpambanaji. Nakumbuka msemo mmoja aliwahi kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati John Pombe Magufuli. Aliwahi kusema kauli ya kwamba ni heri ujaribu alafu ukosee kuliko kutokujaribu kabisa. Yaani ni bora ufanye kitu ukosee, hapo utajifunza, kuliko yule ambaye hajafanya kabisa kitu chochote. Je, huyu atajifunza wapi? Tukirudi kwa sisi ambao tumeokoka, siku zote majaribu ndo kipimo cha imani cha mtu ambaye ameokoka, na ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote mpambanaji anayeitafuta kesho yake. Ukikutana na hasara kwenye biashara yoyote unayoifanya, basi hapo ndipo kuna kipimo cha wewe, je, uendelee au uache biashara? Sasa wengi tunapokutana na kipimo cha biashara, walio wengi huwa tunakata tamaa, tunaamini hata kesho tutapata hasara, lakini pasipo kujua kwamba siku zote kwenye biashara kuna hasara, kuna faida, kuna hasara, kuna faida. Sasa ni wewe namna ambavyo utakuwa unapambana ili ile hasara isije au usipate hasara kubwa. Lakini fanya ufanyavyo, biashara siku zote lazima ina matokeo mawili, hasara au faida. Sasa utakapopata hasara, kumbuka kwamba kesho utapata faida. Sasa wengi wamerudi nyuma kwa kuangalia hasara aliyoipata jana, pasipo kujua kwamba angepiga hatua kidogo, basi angepata faida zaidi ambayo ingeziba hata hili pengo la nyuma. Sasa wengi pesa wanazo, wengi wanatamani kufanya kitu, lakini sasa hawafanyi, ni kwa sababu wanatazama vitu vya nyuma. Ukiwa kama kijana mpambanaji, ukiwa unaitafuta kesho yako, jifunze kujaribu kitu ambacho unajua kinaleta faida. Ukipoteza ndivyo namna ambavyo utapambana kukirudisha. Unajua siku zote, mfano kwa sisi ambao tulijifunza kuendesha baskeli, maana tukizungumza hapa Dar es Salaam walio wengi hawajui, ila kwa sisi ambao tumekaa vijijini, tunaenda shambani kubeba mizigo, tunatumia baskeli, tunaenda kupokea wageni, tunatumia baskeli, tunafanyaje kila kitu, usafiri wetu ni baskeli, tofauti na huku bajaji, sijui kitu gani. Tukiwa tunajifunza kuendesha baskeli, ili ujue kuendesha baskeli, yani hii ndo kanuni ya baskeli, hii ndo kanuni, ni lazima udondoke alafu uumie, itoke damu. Lazima tutajua kuendesha baskeli. Ila ukiwa unafundishwa baskeli, unashikiliwa, unashikiliwa, wanakuangalia kwamba asidondoke akaumia, daima huwezi ukajua. Wengi tulijua katika mfumo huo, watu walituachia kwenye bonde mteremko, tulipoenda kubamiza kule vichwa tukatoka damu pale pale, tulijua kuendesha baskeli. Sasa ukiwa unashikiliwa unashikiliwa unashikiliwa, kwa sababu unajua msaada upo nyuma, watu wamekushikilia huko, huwezi ukajua. Lakini ukijitia moyo wa ujasiri ukasema liwe na liwalo, naondoka. Yaani ukibeba tu ule ujasiri, liwe na liwalo, daima kesho yako itakuwa njema. Mimi hata nakumbuka hata wakati najifunza kuendesha pikipiki, siku ya kwanza kabisa, kwanza niliambiwa tu namna ya kushika namna ya kuweka gia, kushika klachi na kupiga moto na kuondoka. Aliponielekeza akanipa, nikazunguka kwenye uwanja tu mdogo tu, wala sio uwanja wa mpira, ni kidogo tu kiwanja. Alafu hapo hapo nikanyosha barabarani nikaondoka. Matokeo niliyoyapata kule, alafu niko peke yangu, matokeo niliyoyapata kule, nilidondoka na niliumia mguu. Alafu nilipodondoka nikaamka, nikaibeba pikipiki ikatoka chini, nikapanda, nikaendesha, nikafika tena nyumbani. Tokea hapo nikajua kuendesha pikipiki. Kwa hiyo ukiwa unategemea kuna msaada wa mtu atakushikilia, atakupa maelekezo, huwezi ukajua. Na ndio maana hata unapokuwa katika ukiwa mwanafunzi, tunapokuwa kwenye mitihani huku kwenye haya masomo mengine tutapewa maelekezo, lakini siku ya mtihani usimtegemee mwalimu atakusaidia, hiyo never. Hata kama atakusaidia swali moja, maswali mawili, atawasaidia kwenye hayo. Wakati tunasoma hayo tuliyapitia hayo, wakati wa mtihani wa taifa, walimu wenyewe wataupitia mtihani, watajua kwenye hili swala hili mtihani huu, kwenye hili swali hili wanafunzi wengi watakosa kwa sababu hatujawafundisha hiki. Kwa hiyo watatafuta namna ya wao. Yani tulikutana nazo hizi, tulikutana nazo, wala tusipapase macho, tulikutana nazo, tulisaidiwa majibu kwenye maswali 50, kuna maswali kama mawili matatu tulisaidiwa na walimu. Lakini haya mengine yote usitegemee msaada wa mwalimu, pambana kwa kichwa chako. Sasa wengi wanataka eti wapate tu kamseleleko kwenye biashara. Kwenye mafanikio yoyote lazima kuwepo na hasara, kuwepo na majuto, kuwepo na gharama ambazo utazitoa kama mpambanaji ili uweze kutoka kesho. Maisha yanabebwa na ushuhuda. Yaani leo mimi unaponiona nimekaa hivi, ukiniuliza Chanzo cha kunifanya nikae hapa, nina ushuhuda. Sasa ushuhuda sio kwamba utakuwa mzuri tu napokuhadisia, nilipata pesa nikafanya hivi. Hizo pesa ulizipataje? Lazima kuwepo na majuto, lazima kuwepo tu na machozi ambayo utayamwaga yatatiririka. Sasa wengi wanakimbia hayo machozi, hawajajua kwamba hayo machozi Mungu huwa anayasikia. Ezekieli, tukisoma Biblia, Ezekieli alipougua kwenye kitabu kile cha Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza, Isaya 38, Isaya 38 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 pale ukisoma, Ezekieli alipougua alilia sana kumlilia Bwana. Bwana, kumbuka nilifanya kwa uaminifu. Biblia inasema Bwana akaisikia sauti ya Ezekieli na machozi yake, maanake yale machozi yaliyokuwa yanamwagika akayaona. Alipoyaona akamtuma nabii Isaya, kamwambie Ezekieli, Bwana ameisikia sauti yako, machozi yako ameyaona, atakuongezea siku za kuishi na kadhalika. Ukipasoma hapo utapaelewa vizuri na nukuu tu. Kwa hiyo machozi, kumbe wakati mwingine Mungu akiyatazama machozi, anayaona machozi ya mtu huyu yanaonyesha hali fulani ya kuhitaji msaada kutoka kwa Bwana. Hapa sasa nazungumza kiroho kidogo, sababu ili tupate kuelewana vizuri. Kwa kuna wakati mwingine fanya kitu upoteze ili Mungu aisikie sauti yako, ayaone machozi yako ili akusaidie. Sasa tukihitaji tu kamseleleko tu tunaondoka tu tunaondoka, hapana. Lazima kuwepo na tabu kidogo. Sasa tukitegemea tu ka mseleleko, tukitegemea tu kitu fulani cha wepesi, hapana, hayo sio maisha. Hautakuwa na ushuhuda. Kuna watu leo wana shuhuda, wakikaa hapa, wakikaa wanaanza kuambia watu, bwana, mimi kufika hapa nilipitia 1 2 3. Leo wengi wananifahamu, tunaangaza pasipoangazika. Ukiniuliza nilikotokea mpaka leo niko hapa, yaani mpaka leo unavyoniona hivi, nikikueleza hali halisi, mwingine atasema ningekuwa mimi ningekuwa ni kipindi kile lazima ningekufaga tu. Kuna wakati mazingira fulani hayakustahili mimi niishi, lakini niliishi ili tu kesho yangu naitazamiaje. Yaani kuna mazingira kabisa ukijitazama tu unaona haya mazingira mimi siwezi kuishi, lakini utafanyeje? Kwa sababu unaitafuta kesho, inakulazimu uishi hayo maisha. Sasa wengi wanafeli kwenye hayo maisha, hawataki kuishi kwenye hayo maisha kwa sababu ya uoga, wanaogopa itakuwaje kesho. Kwa hiyo usiache kufanya jambo kwa sababu ya kuitazamia, kwa kutazama mambo ya nyuma. Fanya kitu ili upate hasara, akili ziweze kuleta matokeo mazuri. Usikimbie hasara kwenye maisha. Yaani usikimbie hasara kwenye biashara, usikimbie kwenye jambo lolote unalolifanya. Unaweza ukawa kijana saidia fundi, siku hiyo umefanya kazi, bosi hajaja site, hajatoa pesa, usiache kwenda kazini kesho eti kwa sababu bosi halipi. Kuna wakati lazima uumie. Sasa wengi, huyu naye anazungumza nini huyu, yaani nifanye kazi nisilipwe alafu hapana. Fanya. Nafanya biashara ya sabuni, tunaangaza sopu. Sikuanza kirahisi kama unavyofikiria. Unatengeneza sabuni alafu zote zinaharibika.
Unatengeneza sabuni, sabuni inatakiwa ukizipika tu, ukipiga vizuri mahesabu inatakiwa zimalize angalau siku 3, zimeenda sana wiki, huo umeshamaliza kuuza, kwa sababu natengeneza sabuni nyingi. Tengeneza sabuni kuanzia 200 na kwenda mbele za lita moja moja. Kwa hiyo inabidi ukizipigia vizuri mahesabu zisambaze zote angalau kwa siku 3, siku 4, sawa tukisema wiki ziwe zimeshaisha zote. Lakini sabuni zinakaa ofisini mpaka miezi 2, kiasi ya kwamba inafika sabuni mpaka inaharibika. Lakini kwenye maisha yangu nilisema mimi sio mtu wa kukata tamaa. Hata kama leo nitapata hasara kiasi gani, siwezi kukata tamaa. Lazima nisonge mbele, lazima nipambanie kesho yangu. Sasa mwingine anafanya kitu akipata hasara anakaa anakausha kabisa, tena afanye hicho kitu. Sasa wewe jiulize, umefanya kitu, ungekuwa sasa ndo wewe wiki kitu angalau umekipigia mahesabu kimalize wiki, kinakaa miezi 2. Hasara hiyo unamwaga, unapambana tena, unaanzisha tena, unatengeneza zingine. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu unavyoendelea kufanya na Mungu anakuona, kumbe huyu sio mtu wa kukata tamaa mapema. Mungu anakuwa anakupa moyo wa kuendelea. Nilipiga hatua. Sasa hivi naweza kutengeneza sabuni nyingi zote zikaisha. Kupitia hivyo tu, mwisho wa siku nikapata ofisi, mambo yakakaa sawa. Ingawa hizo hasara sio kwamba ziliisha kipindi kile, mpaka leo zipo na zinaendelea. Unaingiza mzigo dukani, unaingiza kutosha, na upigie tu mahesabu huu mzigo kwa mzunguko hapa, angalau hizi biashara zangu hizi kuangalia na mazingira nilionayo haya, basi hii biashara yangu itakaa angalau mwezi au muda fulani. Lakini unashangaa bidhaa inakaa ofisini hata miezi 3 haijaondoka. Utafunga ofisi ambapo umefanya ofisi umepanga. Mfano kama mimi namfanya kazi pale, na yeye anatakiwa umlipe, na hilo eneo la watu ulipe, alafu bidhaa imekaa ndani ya ofisini ndani ya miezi 3. Lakini hatutazami kule, si tunaitazama kesho yangu. Leo bidhaa imekaa dukani miezi 3, kesho ikiondoka nitakayoirudisha ikae wiki moja au siku kadhaa. Ndio imani ya kijana siku zote, mpambanaji. Yaani usichukulie maisha ni rahisi rahisi tu. Pambana. Kwa kitu nilichokigundua kwenye maisha haya tulionayo, watu wengi sana wanakuwa na uoga wa kutengeneza kesho, wanaogopa hasara, lakini siku zote hasara haikimbiwi. Jifunze kupiga hatua kila unapokutana na changamoto na jaribu. Hilo jaribu ndo chanzo cha wewe kesho kuinuka. Msemaji wako mwenyekiti wa vijana, asante sana.